Yuko anakuambia ukweli eti uramuvuma umuvuma vyahe. Ivyo muvuma ni vyahe. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wanakuwa nilikuwa nawaona mnachukua na mikono eti kupendana, mwemo mnakundanye sababu ya sifa. Bamwe mwaba bachungaji babonese batangwa ati mulinyegeze nguyo wa pastor aza arondera iki? Arondera abagore. Iyo kazi mimi nishaokoka zamani. None mizi pastor. Mizi abagabo baba igitangaza. Ni pastor wahe arohura n'umukristo ntibahane mwakeye. Ubwo pastor we urobukorera hehe? Ezekia asanga ufise ibuba. Urapfuye utaragera ndugu yangu. Umekufa mapema. Umempeleka nyumbani ana zaidi ya miaka 27. Umemlinda. Mwali kumwe na wewe. Unaweza kumlinda mwanadamu? Mwache. Mungu mwenyewe anajua. Mungu aliyemlinda akiwa nyumbani ndiye atakayemlinda kwako. Na ukipata nafasi ya kumwachia, mwachie aende. Alafu siku anapotokea aroza nkamwenga huko mugoroba. Sasa mnakaa na mwanamke tangu umeoana mpaka umefikia miaka 40 kama mimi, ntarava ni siku nimwe. Avuye huyo nzuro yitwa mama huyo. Urarigurarira ngo harimo abarozi. Ngo mpendumva bihabikinyanga, ntabikinyanga. Ubwo n'ubutinyi gusa bwaje kuri wewe. Hari umurozi aza ku muntu yokosa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, watu mliooa na kuolewa, watu ambao hamjaoa, nawaletea maombi kwenu. Hawa wao wamemaliza. Nishawaambia natakiwa mfunge ndoa. Pasa na mzee ngomba mgireni. Ndoa haina gharama. Yaani ulivyo njoo ni mimi na wadhamini wawili na mimi watano, tena hata kama kanisa watakuwepo. Mimi nasimama kama walivyo hapa, nachukua kitabu kwa mujibu wa sheria la fungu la ndoa ya nchi yetu ya Tanzania ya mwaka 1971 na waapisha, halafu nawaambia haya, wewe nenda nyumbani na mke wako, nenda nyumbani na mume wako. Huyo nao anaweza kuvuka na mafungu ndoa, anaweza kuombaza jewe. Bakifura bangirikana murakumva ndabasega. Murakumva sora ngo mnipe soda. Tena ukichelewa mimi nakupa. Maana najua nikikupa mimi napata nini? Napata baraka. Ukichelewa mimi nafanya nini? Utabaki na jimu ya nyumba pesa kweli. Unaweza kunywa. Kwani si soda? Kama hutaki kunywa nipe sasa. Na mimi siombi mpaka uguswe. Pastor si wa kuombaomba. Sisi kule kanisa lipoanzia wa Anglikana, afisi, yani maana yake mchungaji ni governor. Kule Uingereza wachungaji wanalipwa na serikali. Sio tu kuma kwa ngo watu ni sadaka. Ngo madamu musingo none ngo ndatwara sadaka musingo na singenda. Utaje isadaka ziraza. Utaje izaka ziragirane. Utafunura abantu baragirane. Murabona izi ndoa ndiko ndafunga kila siku. Kuna baraka ametokea na wewe uwe miongoni mwa wanaopanga foleni kufunga nini? None urore iki? Msubiri nini? Wazazi wa bwana harusi, wazazi wa bibi harusi, kazi ya kulea mmemaliza, niwasindikiza, wamekuja kanisani kwa mzazi wa kiroho ambaye ni mimi. Yomvuze karabaye namwe naho mutengeze yo barobabwira ntimugende mwirukanka ngo ndumvise, ngo ndumvise, wumvise iki? Unauliza mpaka mtoto ngo hiyo gangu baho ngo mnaishije? Unamuuliza kama kuna shida sataleta. Nakuta mama mkwe na mkamwana menga ni kigenzi na kigenzi. Pole. Inawezekana kuna nunua chumvi unamletea Jenise. Sasa anakupimia malkia sasa. Nakuja na nipeleke chumvi kwa mama, alafu anakuangalia. Kumbe huyu Ezekia hajajua kama nishanoa mimi. Lakini mke wa kwanza ndio mke. Mke wa kwanza kuna patano.
Ndio maana mke wa kwanza kilia anakuambia mume wangu naomba uende, sawa, lakini mume wangu angalia watoto wangu hawali, watoto wangu hawavai, angalia makahaba kule wanavaa, wanakula mishikaki, wanavikwa vizuri. Yumva imani iriho, yumva ati nije mugore wa kwanza, nije watanguye kunyimura, imani iriho. Ipo ihagarare. Biashara mwanamume akiwa nayo itamuishia. Sema amina. Amosozi y'umugoregore wa kwanza gali ni nguvu kuliko amosozi ya aina yoyote. Siku moja nawaita akina mama wote niwafundishe. Inawezekana mmesahau mafundisho ya ndoa. Kwa nini mama akisema inakubalika mke wa kwanza? Ndio babwira inyanduko iva hehe? Aha abantu ni benshi. Mbona maso gahaye ganda abaraba. Sasa na mimi nimeona nisiseme hayo, nitawaita wanaume siku moja niwaambie, nyinyi mnaoacha waume wake zenu wa kwanza, ndio maana hambarikiwi. Ninafahamu kuna akina mama waume zao walishafariki na waume zao walishafarakana. Ukimpata huyu mume usiseme eti kwa sababu sio mume wa pili. Inawezekana kwa Mungu anaona kilichosimama katikati yenu, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Baada ya kusema hayo, niwasihi sana nyinyi nyote mliohudhuria ibada hii ya leo, haya mafundisho yaliyopitia kwa Hezekia pamoja na Malkia yatusaidie sote. Sema amina. Ugomba kuzimira nagirente. Jewe kazi nagizene. Sitaulizwa. Na mimi wanapenda kusema sana, sitaulizwa. Mimi ni msema ukweli. Na ukitaka kujifunza, jifunze kwangu. Paulo mwenyewe alisema, jifunze. Mimi sitangulizi watu, mimi najitanguliza. Imba wimbo unaoimbia watu na wewe umekusaidia, ndio utakuwa na maana kubwa. Mchungaji, nimesema mengi, lakini Roho ameniambia niseme hayo. Na mimi nishukuru sana kwa wote mlionisikiliza. Mungu awabariki sana. Sasa nikisema Mungu awabariki, hata makofi hampigi. Karibuni kwenye ibada za kila siku. Niwashukuru akina mama mlioimba, niwashukuru vijana mmeimba na bado mnaendelea kuimba. Tunaingia kwenye hatua ya viapo kwa ajili ya Hezekia na Malkia. Wapeane viapo. Ambavyo hivyo mtavikwa pete, pete ya upendo, pete ambayo pete haina mkato wa aina yoyote. Leo mtavikana pete inaonyesha dalili ya upendo kwamba katika pete hakuna chochote kitakachoingia kati yenu. Na mimi nimesema kwamba ndoa ni ya watu wangapi? Wawili waliofanya nini? Waliokubaliana. Na nyinyi mmekubaliana mkiwa wawili, lakini mkasema hawa tukiwa wawili haitoshi, tuende mbele za Mungu na mbele za nani? Pigeni makofi hao vijana wangu. Nilikuwa na kiu ya kuhubiri mahubiri ya ndoa. Sasa nitahubiri nani? Sasa wamenifanya leo nisimame. Mungu awabariki sana. Mtegemee Mungu. Yakitokea muite Mungu. Shida ikizidi, sijasema waone wazazi, waone wasimamizi, tuone na sisi tutakusaidia, lakini usianze kutafuta madawa. Wapo mabibi wa watu waliozoea kutoa madawa, kwamba dawa inaweza kumfanya mume kukupenda. Bagenda baguhendagiza banyogokuru bawe baroguha madawa ngo genda usuke mu mazi, aromara kwinaba uhura yabaye yagwaye mubembe. Usiniulize mimi. Utakuta mikono imekatika katika, utatafuta vijiko mahali utapapo utavipata. Hakuna dawa. Dawa ya mwanamume, dawa ya mwanamke ni kumweka mikononi mwa nani? Damu ya Yesu ifanye nini? Ndiyo inayotakasa, ndiyo inayookoa, ndiyo inayohuisha, ndiyo inayobadilisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Niombe kwaya moja muimbe, alafu baadaye tusimame kwa ajili ya vijana wetu kutoa.
Lakini niombe kwa muda huu tuendelee. Ezekia, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Asante sana. Malkia, utamchukua mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, ukiacha wengine wote. Utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Makofi na nderemo. Asante sana. Nani wanaowaleta? Nani mnaowaleta, mnaoshuhudia ahadi hizi? Mtakuwa waaminifu katika ndoa zenu na kufanya kila muwezavyo kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao. Wale wote mliofunga ndoa mtasema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Asante sana. Nani wanaowaleta mwanamke huyu Malkia na mwanaume huyu Ezekia waoane?
Mmoja kutoka katika familia ya
Pande mbili kwa bwana harusi na bi harusi mmoja.